Na maaskofu wa kanisa Katoliki sasa wamekosoa namna serikali inashughulikia matukio ya hivi majuzi ya misimamo mikali ya kidini nchini na kulaumu hatua ya serikali kudhibiti makanisa. Yanajiri siku moja tu baada ya Rais William Ruto kuteua jopo kazi litakaloangazia mabadiliko katika sheria za kudhibiti madhehebu humu nchini. Maaskofu hao hata hivyo wamepongeza utawala wa Kenya Kwanza na muungano wa Azimio kwa kukubali kusitisha tofauti za kisiasa na kuja pamoja katika meza ya mazungumzo. Walizungumza haya mjini Nakuru kwenye sherehe ya kumtawaza Askofu Cleophas Oseso wa jimbo la Nakuru, hafla iliyohudhuriwa na Naibu Rais Rigathi Gachagua.
We are almost losing an entire generation. Vijana wetu wote wamepotelea kwa pombe, kweli ama uongo? Hata ukitafuta watu ya kufanya kazi kwa barabara, akina mama ndio wako kwa barabara. Vijana wamepotelea pombe na bangi. Sisi kama serikali tumetangaza vita kali, na nitakuja hapa Nakuru wiki ijayo. Naona hapa iko shida kidogo, nimeng'ang'ana huko Central Kenya, sasa mambo huko iko mzuri, pombe tumepunguza na bangi hapa Nakuru iko kiasi. I agree with the bishop that we need to look for a peaceful way to settle our disagreements. President William Ruto has been magnanimous, and when the Azimio group reached out to him that they wanted a discussion, he said he's fine with it. And they say they want to come on the table and discuss whatever issues are bothering them. The president was so persuaded, he was accommodating. Along the way, they decided they don't want to speak, they want to go back to Maandamano. Again, when they went to Maandamano, things were a bit rough. They decided they don't want Maandamano, they want to come and speak. We want them to come and speak to our MPs in Parliament, whatever issues that are there, provided they are not in violation of the Constitution. If the things they have are things that are legal, that are within the parameters of the law, as a government, we are willing to engage.
Juhudi za serikali kuwafikia 100% ya kawi ya kijani kibichi sasa zimepigwa jeki, huku serikali ya Ujerumani